Mpya kabisa usio na uharibifu wa majira ya ngapi? Ya saba. Ni ule uumbaji ambao Mungu alikuwa na watuma waliotumwa kwake. Uumbaji huo sasa hivi uko kwake. Ngoja nikwambie, unafahamu kila kitu, kila mlima, kila bonde, kila bahari, kila mto, eh? Ulikuwa hauko tena mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ngoja nikusomee Kumbukumbu 12:1-4 kukuthibitisha hilo. Kumbukumbu la Torati 12:1 anasema, hizi ndizo amri na hukumu utakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako umiliki siku zote utakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima, chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni. Kwa hiyo kila mahali palimilikiwa na nani? Na dunia. Mungu akabaki hana kitu. Hata jua halikuwa mali ya Mungu tena, hata mwezi haukuwa mali ya Mungu tena, hata nyota hazikuwa tena mali ya Mungu, hata miti, hata wadudu hawakuwa tena mali ya Mungu. Ilikuwa mali ya kerubi na nini na uzao wake. Sasa huo uumbaji umerudi kwa nani? Kwa Mungu. Umeelewa? Yaani ni hivi, wale waliokuwa wanasali kwa kutumia jua haiwezekani tena. Waliokuwa wanasali kwa kutumia mwezi haiwezekani tena. Waliokuwa wanasali kwa kutumia nyota haiwezekani tena. Waliokuwa wanasali kwa kutumia ng'ombe haiwezekani tena. Yaani ni hivi, kuanzia leo huwezi kuruka kwa ungo tena. Mnanielewa? Kuanzia leo huwezi ukatumia nafsi ya mbwa ukaenda kumng'ata kwingine. Au huwezi ukaingia kwenye nafsi ya paka ukaenda kulia kwa nyumba ya mwenzako kama mtu. Kumbe ni mtu kabisa. Tunafikiri ni paka, kumbe ni mtu. Hilo kuanzia leo haiwezekani. Kwa sababu uumbaji wote umerudi mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Jamani, mnanielewa sasa eh? Kama umenielewa nimeshukuru. Mimi niliwashuhudia siku moja kwamba niliwahi kwenda Ngorongoro, nikakuta kabisa mti unaabudiwa, mpaka nikasimamisha gari nikasema, hawa wanafanya nini? Sio hawa wako wanaabudu Mungu. Mti. Wanaweka unga, wanaweka maziwa. Nikasema basi ngoja niondoke tu jamani, ni kitu gani hiki? Kwa hiyo mti nao ulikuwa ni Mungu. Sasa vyote hivyo vimerudi kwa nani? Kwa Mungu Baba. Kwa hiyo nataka uelewe tuna uhalisia wa uumbaji mpya wa majira ngapi? Ya saba, bila uharibifu wa aina yoyote. Umeelewa? Kuna sehemu nyingine ulikuwa unakwenda kuchota maji mtoni, unashika kofi kofi, kumbe mapepo, kwa sababu ndio yalikuwa yanamiliki nini? Huo. Kwa kuwa tu wewe umeonekana uabudu mizimu ya pale, unakula makofi. Sasa hilo haiwezekani tena, kwa sababu uumbaji wote umerudi kwa Mungu. Kwa hiyo waliokuwa wanatambika ndio hivyo tena jamani, kutambika haiwezekani tena. Ni hivi, nadhani ilikuwa lango la 7, ilikuwa lango la 21 kama nakumbuka. Vitu vyote viliapishwa kwamba havitamsaliti nani? Mungu. Vyote, mpaka mijusi, mpaka paka waliapishwa kwamba hawatakubali kubeba nafsi za wachawi kwenda kung'ata kwingine. Mnanipata sawa sawa? Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kinamtii nani? Mungu. Umeelewa? Basi Mungu akubariki kama umeelewa. Haya. Ndio maana Matendo 3:21 Matendo 3:21 neno linasema zamani hizi kila kitu kimefanywa upya, kimefunuliwa upya. Na Ezekiel 36:26 inasema hata sisi wenyewe hapa tuna moyo mpya, roho mpya, nafsi mpya, mpaka muonekano wako ni mpya. Ndio jambo la nne ambalo linasababisha majira, uumbaji mpya kabisa wa majira saba na sauti ya saba, ni nafsi inayomjua Mungu, yaani bustani ambayo Mungu aliitafuta siku zote, hatimaye ameipata. Yaani bustani ya Mungu ni nafsi yako, akili yako kukubali iwe akili ya nani? Ya Mungu. Hisia yako kukubali iwe hisia ya nani? Ya Mungu. Hiari yako kukubali iwe hiari ya nani? Ya Mungu. Matamanio yako kukubali yawe matamanio ya nani? Ya Mungu. Hiyo ndio bustani ya Mungu aliyoitafuta, ila ilikuwa haiwezekani mpaka atuletee wokovu wa nini? Wa nafsi. Wokovu. Tunanipata mpaka hapo? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana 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 kwamba wokovu wa nafsi, na nilikwambia nafsi huwa ni moja tu. Nafsi huwa ni moja tu. Kwa hiyo basi, ulipoona tumepata wokovu wa nafsi, ujue kila kitu kiliokoka kwa lazima. Kwa lazima. Ngoja niwaambieni jamani, ngoja niwaambieni, mkiona kasino hazipo na mkiona vilabu havipo, msishangae. Ni kwa kuwa nafsi imefanyaje? Imeokoka. Nafsi ni moja tu, hakuna mbili kwa Mungu. Kwa Mungu ni nani? Moja. Kila kitu ni moja. Wale wataalamu wa kompyuta wanajua, wale walioanza zamani ilikuwa 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0, hakuna mbili. Sasa hakuna zero kwa Mungu, kila kitu nini? One. Kwa hiyo basi nafsi imeokoka. Yaani huko mjini wapande wateremke, nafsi imeokoka, watakuja tu kanisani. Sawa eh? Kwa hiyo nataka umshukuru Mungu kwamba hicho nacho kimesababisha uhalisia wa majira ya ngapi? Ya saba, kwa maana ya uumbaji mpya kabisa usio na nini? Na uharibifu. Lakini la tano ambalo limesababisha uhalisia ni ule mji mtakatifu ulionenwa katika Ufunuo 21:10. Ule mji mtakatifu ulionenwa katika Ufunuo wa Yohana, nikusomee tena pale 21:10, anasema hivi: akanichukua katika roho. Ilikuwa ni wapi jamani? Rohoni, mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kioo chenye thamani nyingi. Shika neno. Sasa wale wanaosema tulikuwa tunyakuliwa kwenda juu, mnasemaje hapo? Hebu naomba mmoja wenu asome, labda msije mkasema labda ni kitabu changu mimi hapa, labda cha kwenye simu mtakiamini zaidi. Mseme kinasemaje? Ufunuo Yohana 21:10. Moja nisomee, mpe mic mwenye ambaye yuko kwenye simu. Tukikuta haijaandikwa hivi tutajua kimechakachuliwa. Tusomee ambacho kiko kwenye simu kitabu. Kama wamechakachua tutajua. Ufunuo 21 kuanzia 10.
Shika neno. Ufunuo 21:10 nasema hivi: akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
Nilitaka hiyo ukishuka juu ya nchi, ila hakusema umeshukia nchi gani.
Lakini unaijua. Kwa hiyo madini yote yako hapo, uzalishaji uko hapo, kiini cha mbegu kiko hapo, thamani nayo iko hapo. Pokea hayo yote sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi kila unachofanya maana yake sasa, kwa sababu neno linasema katika Luka 19:17, Luka 19:17, vema mtumwa mwema uliyekuwa mwaminifu kwa neno lologo, uwe umiliki miji mingapi? Kwa hiyo kumbe ni swala la uzalishaji hapo, kwamba kila unachoweka mkono kwa majira ngapi? Ya saba, basi kinachipuka. Isaya 4:2, kila utakachofanya kinafanyaje? Kinachipuka. Umepokea kabisa? Sasa hivi hatutasikia habari za hasara tena. Ha? Sawa jamani. Kwa hiyo wale mnaoandika write-ups itabidi formula zenu zibadilike za IRR. Rate of return itabidi fanyeje jamani? Ibadilike. Maana mlikuwa mnaandika kwa kuanza na hasara. Wasomi wa commerce. Mambo yamefanyaje? Yamebadilika. Ndio mfumo kufumuliwa hivi. Mambo mazuri jamani, Mungu mtamu mtamu. Mungu mtamu. Ndio. Mabadiliko yametokea kabisa mazuri. Jambo la sita ambalo limeleta uumbaji mpya kwa uhalisia wa majira hii ya saba, majira zote ambazo Mungu alikuwa anasubiria amefanyaje? Amezipata. Ngoja nikwambie. Unajua wakati kerubi anaanguka kule alijua amefanyaje? Amemmaliza. Alipofanikiwa kumdondosha Adam akajua amemmaliza nani? Mungu. Lakini Mungu akajua iko master plan alikuwa nayo ya mpaka sasa hivi. Ndio maana yeye anasema katika Isaya 55:8-9, akili yangu haichunguziki, njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu. Hakuna aliyekuwa anajua atafanyaje kutufikisha hapo. Hamna. Hata wanatheolojia hawajui. Ila yeye alikuwa anajua. Na ndio maana akasema yaliyofunuliwa ni ya kwenu, ambayo hayajafunuliwa ni achieni. Sasa alisema hivyo. Tunaona sasa kila siku anatuletea moja baada ya jingine. Kwa hiyo nataka tushukuru kwamba majira imara, majira ya wokovu tele, majira ya kumcha yeye imefika. Isaya ngapi hiyo? 33:6. Isaya 33:6 imefanyaje jamani? Imefika hiyo. Anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, na hekima na maarifa na kumcha. Ndio hizi za uhalisia wa majira ngapi? Ya saba. Vipi, umefurahi? Mimi nimefurahi zaidi kwa kweli jamani. Unajua mimi nikikwambia hivyo, nimepata tabu kwenye ulokole, sio mchezo, mpaka nikaitwa mshika Biblia. Wanaonifahamu wanajua. Wiki hii niliwaambia mkipenda nikawaonyeshe mahali nilipokuwa naombea kule porini, wazo nyuma. Porini, siku hizi kuna magorofa. Mnanisikia hiyo? Mimi nikienda Ulaya nilikuwa silali kitandani, nilikuwa nalala chini ili nirudi salama. Usicheke, ni sio mchezo. Oh. Nimelala chini miaka miwili mimi. Wakija wale wanaotandika vitanda wanasema huyu Mwafrika msafi, sio mchezo. Kumbe mimi nalala chini na garagara.
Unakuta shuka nyeupe, yani haiguswi. Kumbe mimi nalala na garagara ili irudi salama, sio mzuri. Maana uhanga umezidi, kila wakati umefunga, umekonda huko hivi. Acheni jamani. Kwa hiyo ukisikia mimi